Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, Pastor Nick Shaboka ameweza kuwajia juu wale ambao wamekuwa wakimsemanga vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua nini kilichotokea? Ni kwamba kuna zile shutuma ambazo zilikuwa zinamuhusu Pastor Nick kuhusiana na kutembea na Angel Benard, na inasemekana kwamba walifanikiwa kupata mtoto na inaonekana kabisa kwamba ndoa yake pamoja na Rose Shaboka iliingia kwenye mgogoro tu baada ya ukweli kuja kugundulika kwamba Pastor Nick ana mahusiano ya siri na mwanamke mwingine. Sasa ni kwamba kilichotokea ni kwamba Pastor Nick ameamua kuvunja ukimya huo na ameonekana kutokuwa mnyonge, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba huyo Rose ambao wanamshabikia yeye ndiye aliyemkuza, au sio bwana? Lakini kingine ni kwamba ni mtu ambaye alimsaidia katika huduma ya kiroho, au sio? Lakini sasa kwa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Pastor Nick anasema hawezi kushindana na mwanamke aliyemzalisha, au sio? Alisema kwamba siwezi kushindana na mwanamke niliyemzalisha. Alifyatua mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu nishindane naye, kitu ambacho hakiwezekani. Na maneno yake, ngoja ni kuna mtu amenukuu hapa, aliandika siwezi kushindana na mwanamke niliyemuoa, nikaenda kwao, nikatoa mahali, nikamleta kwangu, nikambadilisha jina, nikampa jina langu, nikampa M mimba, akajifungua mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nishindane naye kweli? Nimemtoa Pastor Rose hadi mapepo chumbani, mimi ni baba kwake. Mimi sio tu mume, ni mtu ambaye Mungu alinipa yeye na akaniambia leo huyu mtu sasa nawezaje kushindana naye? Mimi nishindane na mke wangu? Alafu nyie mimi ni Mkuria. Hili ni kabila la viongozi, kabila la wanajeshi. Maneno ya mtumishi wa Mungu Nick Shaboka. Ni baada ya kuenea habari za kwamba yeye na mke Pastor Rose wameachana, au sio? Sasa issue imekuwa very deep, imekuwa deep kweli kweli, na hata nikisoma maoni ya watu mbalimbali wameonekana kumjia juu Pastor Nick kuhusiana na hayo maneno, na wengine wakasema kwamba wakati akiwa anazungumza hayo maneno alikuwa anatumia kamvinyo, yani ametumia mvinyo, kitu ambacho kwa watumishi wa Mungu inaonekana kama sio kitu kizuri hivi. Mmoja anasema yani mwanaume wa da alikuwa anahisi amekusaidia sana. Oh, nimetolea mahali. Oh, nimetoa mapepo. Oh, nimemzalisha. Okay. Yote hayo nani kakuuliza? Au kuna mahali tumesema una shida ya uzazi? Mimi kuhama Katoliki sio kweli. Wachungaji wenu wana maneno ya shombo, sio? Huyu mwanaume ana yani itakuwa yeye ndio mwenye shida. Mwingine anasema kwamba ni sahihi anachosema, mfano mwanamke umemkuta kwao na maisha ya kawaida sana, ukaamua ukamfanyia biashara au umemtafutia kazi na bado ulimtolea mahali. Sasa huoni umemfanyia mambo mengi sana ambayo hajawahi kufanyiwa. Kwa hiyo huwezi kushindana na mtu wa hivyo. Tofauti ya huyu na kiboko wa chai ni kwenye kutumia mkorogo, au sio? Mwingine akasema wakina David mna nini? Mwingine akasema ila apartment za Masaki ni kama kitambaa cheupe yenu, au sio bwana? Mwingine akasema kwamba basi Rose amrudie bwana taaribu huyu. Mwe kumbe watoto tunawafyatua. Mwe hatari. Mwingine akasema kwamba mapenzi nyoko. Mungu atusaidie, sijui anatakaga nini humu duniani. Mwingine akasema jamani, wanawake tunapitia mengi kwenye ndoa, ila hatusemi, kikubwa ni Mrs fulani. Mwingine sema vibenteni ni shida. Rose endelea kukaza, atasema yote. Atasema yote. Huyo alidhani mwenzie anatania akakaziwa, sasa anajifanya jasiri. Mwanamke akishasema basi ujue ni basi. Mmoja akasema I had rather be the crazy cat lady, au sio? Mwingine akasema kwamba ila wanaume wengine da mtihani. Rose kama na akili akae tu kimya asijibu. Sema hayo sio maneno ya kuongea, kwani hayo ndiyo maisha yanavyotakiwa kwa kati ya mwanaume na mwanamke, so what? Kwa maana ya kwamba alichokuwa anakizungumza Pastor Nick ni kama anajivunjia heshima hivi. Mwingine akaja hapa akazungumza akasema mbona kawa kichaa ghafla? Kama umefanikiwa kusoma hii comment. Mwingine sema kumeanza kuchizika. Haya maneno ni ya kuongea mtandaoni, tena anajiita nabii na bado Mungu atazidi kukuzalilisha. Manake ni vema angekaa tu kimya. Mwingine sema living a useless man without having a kid is a very big goal.
Yani kumwacha mtu ambaye ni useless, ambaye kwa namna moja ama nyingine kuzaa naye ni kitu kizuri sana. Mwingine akasema kwamba yani acha tu, kuna wengine tunajuta hapa. Why being with him at first place? Mnakimbia wa kujenga nao maisha from scratch. Mnataja wadorime alafu ikiwakumba mnawaita useless. Haukujua mwanzoni kwamba ni useless. Mwingine akasema nani tena huyo anatoa mapepo chumbani, mbona taharuki? Ehe, au sio? How from scratch sio useless. Kwanza tumeweza kwamba umeanza kutumia simu leo. Ehe, mwingine anasema kwamba okay. Mwingine akasema hapo kwenye kabila ndio tatizo lilipoanzia. Mwingine akasema ushapagawa. Mkiachwa akili zinarukaga, au sio? Mwingine akasema kwamba haya ndio matokeo kikao chetu juzi. Kikao kijacho kaka akasema anaandaa kwa pesa yake tukale nondo tena. Jamaa anapitia stress za moto wa gesi aisee. Mwingine akasema kwamba na kiboko ya wachawi yajaye. Da, shetani akae mbali jamani, ndio yao idumu milele. Mimi napingana milele kutumia jina la mwanaume, nitatumia la baba yangu, maana hawezi kuniacha hata nikiwa amekufa na sitokani na baba mwingine hapa. Pastor Rose ulichemka, imagine inaitwa kwa jina lake na la baba yako. Ajulikane, never in my life. Mwingine sema ningeandika chochote ila nimekumbuka watumishi wa Mungu hawasemwi. Manake kufanya yote lakini usije ukamsema mtumishi wa Mungu. Hata kwenye vitabu imeandika usimseme mtumishi wa Mungu, ni hatari sana, au sio? Mwingine akasema kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu wa mbinguni, huyu ni feki. Ningesema ulikuwa unamla kondoo unamla chumbani, mnatoana mapepo gani? Mwingine akasema kwamba ana uhakika gani kama hao ni watoto wake? Yani swali linakuja hapo, una uhakika gani kama ni watoto wake? Mwingine akasema halafu Shaboka, acha mambo yako, shemeji yetu anafyatua amekuwa matofali. This time ukipita Moro wazee lazima tukuite. Hii kauli ilitolewa na yule wajide Dr. Mwaka. Ehe, mwingine anasema wote hawa wanaugulia mapenzi ya kuachwa. Definitely hao bado wanawapenda wake hao, ndio maana wanatoa maneno ya shombo. Asiyekupenda he react, he explain, he just ignore. Mimi ni mtaalamu wa kiroho, yani mganga, najua sababu kuu ya kuachwa. Hata IPM ataachwa na atalia kama king'ora, ila Gwajima hataachwa milele. Ask me why. Au sio? Maneno yamekuwa mengi sana. Nashukuru kwa time yako, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.